Na sasa tuelekee huko mkoani Arusha ambapo agizo la Rais John Pombe Magufuli kutaka madini yanayochimbwa nchini yawanufaisha Watanzania limeanza kutekelezwa baada ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini Mhandisi Omar Chambo kukutana na wadau wa madini ya Tanzanite jijini Arusha kujadili namna ya kuokoa upotevu wa rasilimali hiyo. Kutoka mkoani hapo, mwanahabari wetu Ramadhani Mbungi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Rais Magufuli katika hotuba yake wakati akizindua bunge la 11 mjini Dodoma alionyesha kusononeshwa na mchango mdogo unaotolewa na sekta ya madini, huku akishangazwa pia na namna madini ya Tanzanite yanavyosafirishwa na kuuzwa katika mataifa ya kigeni, huku Tanzania ikiwa ndio nchi pekee duniani inayochimba madini hayo. Kikao hicho maalum kimewajumuisha wafanyabiashara, wachimbaji wakubwa na wadogo wa madini ya Tanzanite pamoja na kamati za ulinzi na usalama katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Mhandisi Omar Chambo amesema kikao hicho kitaamua pamoja na mambo mengine kuwafutia leseni wachimbaji wote ambao wanaonekana kukiuka taratibu za uchimbaji, lakini pia kuangalia njia za kuzuia utoroshaji wa madini na ukupaji wa kodi unaosababishia serikali hasara.
Wachimbaji wadogo wadogo wa madini wana leseni za serikali, na leseni zile za serikali zile za kuchimbia ni kwa niaba ya Watanzania wote.
Mwenyekiti wa kikao hicho ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla amesema kikao hicho cha kazi kinatarajiwa kuondoa utata wa muda mrefu unaoifanya Tanzanite kushindwa kusaidia Watanzania kwa kiwango stahiki.
Tanzania ndio hasa madini ya Tanzanite yanapatikana, lakini kimataifa wanaojulikana sio Tanzania.
Kikao hicho kimetoa fursa kwa wachimbaji na wafanyabiashara wa Tanzanite kutoa michango yao, huku wakibainisha kuwepo kwa udhaifu mkubwa katika sera na mipango ya kukuza uzalishaji na uuzaji wa Tanzanite.
Ijengwe APZ Mererani. APZ Export Process Zone ijengwe Mererani na eneo lilishatengwa.
Kwamba inakuwaje kila baada ya miaka 5 makampuni makubwa yalikuwa yanabadilisha majina kwamba wameuziana kampuni na kuwa kwenye vipindi hivyo wanakuwa kwenye tax exemption na tax holiday. Ina maana walikuwa hawalipi kodi, vipindi vitano vikisha na kampuni inabadilisha jina, inakuwa nyingine, wanaingia tena kwenye tax holiday. Kwa hiyo kulikuwa kuna mchezo huo.
Madini ya vito ya Tanzanite yaligunduliwa mwaka 1966 katika mji wa Mirerani mkoani Manyara, lakini mchango wake kwa taifa bado unatiliwa shaka, ambapo mauzo ya miaka 4 tangu mwaka 2011 hadi 2014 Tanzania imeuza Tanzanite yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 111.6, kiasi kidogo kupita mauzo ya mara moja ya nchi ya Kenya, jambo ambalo wadau wanasema halikubaliki.